Sasa Lazaro huyu anayezungumzwa ni mwingine, sio yule wa mfano.
Muda nao sio rafiki.
Sasa Lazaro huyu siku moja akaugua. Lakini Lazaro ameugua, ana sifa kwamba yeye ni rafiki yake na Yesu, lakini ameugua. Hata jamii inajua kwamba Lazaro ni rafiki yake na Yesu. Hata majirani wanajua kwamba Lazaro ni rafiki yake na Yesu. Hata ukoo wake wanajua kwamba Lazaro ni rafiki yake na Yesu. Wanaelewa hivyo. Lakini Lazaro huyu akaugua. Akafanyaje? Akaugua. Lakini ni rafiki yake na nani? Na Yesu. Lakini amefanyaje? Ameugua. Sisi tumevaa mili. Wakati mwingine tukiugua ni sehemu mojawapo pia inatupanga tukae vizuri na Mungu wetu. Sasa Lazaro huyu alipokuwa ameugua, maandiko amesema hivi kwamba wakatuma taarifa wakina Maria, wakina Martha na Mariamu, wakasema nenda mkamwambia habari yule rafiki yake aitwaye Yesu Kristo kwamba rafiki yake ambaye ni Lazaro anaumwa. Wakaenda wakampa habari Yesu. Walimpa habari Yesu, Yesu hakushtuka. Akabaki amesimama pale pale pale. Alipokuwa amesimama pale pale, wamempa habari, lakini Yesu hajaonesha kushtuka. Baada ya muda Yesu anazungumza jambo, anasema jamani, afadhali sikuwako huko. Mimi nadhani kama ingekuwa ni mimi huenda ningekasirika. Piga hesabu leo mpendwa, usipenda kumuona tu anaumwa. Ile kanisa wana upendo. Jamani, sina kwa hivyo na Mungu. Hawana nini? Hawana upendo. Lakini Yesu amepata taarifa, na Yesu kuna wakati mwingine alikuwa akipita pita pale, anaingia kwao, anakula chakula, lakini bado hajaonesha kwamba amethamini ile habari ambayo wamemletea kwamba rafiki yake Lazaro hawezi. Amebaki pale pale. Kitu ambacho baadaye kitokea, tunaona picha moja, wale watu wanarudi, Yesu anabaki na wanafunzi wake, anawaeleza kwamba rafiki yetu Lazaro hali yake ni sio nzuri, amesinzia. Wengine wakasema kama amesinzia ataamka tu. Na kwa sababu tukisinzia wapi tunafanyaje? Tunaamka. Sio jambo geni kusinzia, tutasinzia afu baadaye tunafanyaje? Tutaamka. Na hii ya kusinzia tunajifunika shuka. Tafsiri yake wakati mwingine tunajiweka kwamba sisi ni marehemu watarajiwa. Na ndio maana ukiona mtu anamkataa Yesu Kristo hajaelewa ambako anaelekea. Lakini mimi na ambao tumejua kwamba sisi tu mfano wa kupita duniani, ndio maana tumeamua kuja kwa Yesu Kristo, tumemkubali Yesu Kristo. Na Yesu pia bado anafungulia dunia, anafungulia Ulaya, anafungulia mataifa China, kote Yesu, hakuna mtume mwema duniani kama mtume Yesu Kristo.